Baada ya hayo, waheshimiwa, hawa ni wanafunzi wetu sisi. Nitaomba mridhie tutoe sempo moja ya mjukuu wetu, mwanafunzi wa mwanafunzi wetu, japo huyu mmoja yeye hatumpi kitu, ila tutamwomba tupe dakika mbili tatu awasalimie wazee. Kwa ridhaa zenu mashehe, tunaomba ruhusa. Naomba kijana mjukuu wetu, mwanafunzi wa mwanafunzi wetu aweze kutoa salamu katika shughuli hii. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Watukufu Islam, leo tutaelezea aya moja katika Qur'an. Inasema, kad afrah man dhakaha wa kad khaba man dassaha. Mwenyezi Mungu anasema kad afrah, hakika amefaulu. Tunapozungumzia kufaulu tunamaanisha ni yule atakayeingia peponi. Atakayeingia peponi ni nani? Mwenyezi Mungu anasema man zakaha, ni yule aliyeitakasa nafsi yake. Watukufu Islam, kuitakasa nafsi ni nini? Kuitakasa nafsi ni kuiepusha na yote ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu, ikiwemo hasadi, chuki na magomvi. Wakad khaba man dassaha, na amepata hasara yule ambaye ameitelekeza nafsi yake. Watukufu Islam, kuitelekeza nafsi ni kuiruhusu idumbukie kwenye giza la maasia. Tumuulizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akthar ma yudkhilu nnasu aljannata, matendo ambayo yatawaingiza watu kwa wingi peponi, taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kutelekeza, ni kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Wa husnul khuluqihi, na kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri ni kufanya vitendo watu wote wanavifurahia vile unavyovifanya. Wakala nabii sallallahu alaihi wasallam, na amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina, mkamilifu zaidi katika waumini, imanan, kwa imani, ahsanuhum khuluqan, ni yule mwenye tabia nzuri zaidi kuliko wao. Innal mu'mina, hakika ya muumini, la yudeliku, hakika atapata, bihusnil khuluqihi, kupitia tabia yake nzuri, darajata swaimil qaimin, mfano malipo wa aliyefunga kikamilifu na aliyesimama kiamul laili kikamilifu. Kupitia ile ile tabia yake nzuri amemshinda aliyesimama kiamul laili kikamilifu na aliyefunga mwezi wa Ramadhani kikamilifu. Wa inna nasa, na hakika ya watu, la yandhuruna, hawatazami, ila jamali wajihika, uzuri wa uso wako, wala jiddati thiyabika, wala upya wa mavazi yako. Hata ukiwa umevaa mavazi gani, hata ukiwa umevaa mavazi mazuri kama nini, lakini watatazama wewe unaendaje na watu, tabia yako kwanza ndio wanaitazama. Walakinnahum, na lakini wao, yandhuruna, wanatazama, ila akhlaqika, kutazama tabia yako. Watukufu Waislamu, kama tulivyosema mwanzo, Waislamu hawatazami uzuri wa uso wako wala upya mavazi yako, isipokuwa wanatazama uzuri wa tabia yako.
Kama kala shair, kama alivyosema mshairi, la tandulanna li athwabin ala ahadin, aslan ustazame mavazi ya yoyote. In rumta, ikiwa utakusudia, taalifuhu, kumtambua, fandul ila adabi, mtazame katika tabia yake. Faludu, basi udi, lau lam tafuh, endapo ingekuwa si kuenea kutoka katika udi ule, rawaihuhu, harufu yake, lam yafriki nnasu baina al-udi wal hatabi, wasingeweza kutofautisha watu kati ya udi na kijiti. Watukufu Islamu, ukiwa na tabia nzuri utapendwa kama udi unavyopendwa na watu, kwa sababu mtu aweze akaenda pale sokoni akamkuta mtu anauza vijiti, eti akatoa hela yake mfukoni, eti anunue kile kijiti ili aweke kwenye nyumba yake ili iweze kunukia. Haiwezekani, kile ni kijiti. Udi si kama tu kijiti, lakini udi ukawekwa unanukia na kijiti kikawekwa kivyake. Ukimkuta mtu anauza kijiti sokoni anasema ni udi, basi huyo ana matatizo ya akili. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mimi nawashauri mujipambe kwa tabia nzuri. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mashekhe na waumini, kina baba na kina mama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kushuhudia wajukuu zetu kiilmu wakisimama na kuzungumza mbele ya hadhara tukufu kama hii. Nimpongeze Sheikh Ramadhani, mwalimu wa kijana huyo, lakini si vibaya nikamsema huyu bwana, katika wanafunzi hawa wote waliopo hapa, mwanafunzi aliyotusumbua sana ni huyu bwana huyu, na kwa kweli ana taarifa yangu, ni katika watu ambao niliomshughulikia ni huyu, nimemchapa sana huyu bwana huyu. Alhamdulillah, leo hii tunashuhudia kheri hii, tunamwombea Mwenyezi Mungu ambarikie yeye na vijana wake. Basi inshallah ratiba yetu endelee, tunakushukuruni kwa hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ratiba yetu inasema sasa.